Nipe vipi, naendaje?
Bana, nipe inaenda vizuri alhamdulillah. Mapokezi ni mazuri mno, tofauti na vile ambavyo nilitarajia. Yes, kikubwa napenda kuwashukuru mashabiki zangu na kuahidi kwamba kwenye hiki ambacho wanaendelea kunifanyia kuna mazuri mengi sana yanakuja kwa ajili yao. Yeah.
HAMADAI, style ya nywele unaweka inaitwaje? Style gani?
Bana, hii kwa wasusi wanaelewa. Hii inaitwa juice kali.
Juice kali.
Juice kali.
Juice kali.
Yeah. Hii juice kali. Na kwa sababu nywele zangu ni natural, ina maana ndio maana imeweza kukubali kutengenezwa hivi.
Okay.
Yes. Lakini kwa mtu ambaye nywele zake zina dawa na pakapaka dawa, sio kitu ambacho anaweza kupata unyama kama huu. Yeah.
Hapo inagharimu kama shilingi ngapi hivi kutengeneza juice kali hiyo? Inachukua muda gani?
Ina wengine sijajua, unajua kila mtu ana bei zake, lakini kwa ambapo mimi nimetengeneza mpaka ku nini hapa kama 45 hivi. Yeah.
5.
Kama 45,000 hivi.
Turudi kwenye nipe hapo. Sasa ndugu yangu HAMADAI, kwa nini uliamua kutufanyia vile ambavyo umetufanyia mwanzoni? Ikaenda kama wewe na Linah mkawa mpo kwenye mahusiano, mara kukataa, mara cheusi, mara nini, alafu baadaye ikaja kuwa project.
Unajua ni vitu ambavyo vimeongoza project naye, lakini imetokea ni kwa sababu ya wimbo wenyewe ni mzuri. Alipata bahati ya kusikia kipande cha wimbo, akanambia bana, kama itakupendeza naomba na mimi nihusike kwenye wimbo huu.
Okay.
Unaona, lakini kwa sababu na mimi mwenyewe nilikuwa nina ndoto naye ya kufanya wimbo kwa miaka mingi, nikaona dodo limeniangukia hili hapa, nitakataje sasa? Afu usitoshe nampenda. Ehe.
Ngoja kwanza. HAMADAI, kiukweli ukweli kabisa ile, au sio? Tukiachana mambo ya project na nini, ni kweli kwamba ulikuwa unampenda Linah Ndege Mnana kimapenzi kabisa yani?
Yaani ukisema nilikuwa unakosea sana.
Unampenda mpaka sasa hivi? Una familia mzee wangu?
Kwa tumemaliza interview au sio?
Ah, ngoja.
Sawa.
Una familia lakini.
Tumemaliza tujamaliza?
Ngoja. Kwa Linah anasemaje majibu yake?
Linah yeye yupo kwenye kuniangalia mienendo yangu. So unajua wanawake sio rahisi sana kukubali vitu haraka haraka. Hasa akishakuwa anajua napendwa, kuna kale
Kaigo.
kama deko kaigo na nini hivyo kama pose. Kwa hiyo mimi nakubaliana naye, na sitaki ni cha mapenzi sio vita. Na mimi naenda naye anavyotaka yeye mpaka siku ambayo ataamini kwamba kweli ninachokiongea na maanisha, japokuwa ameshakaa kwenye mfumo mzuri, yeah.
Lakini Ndege Mnana hiyo Linah, ujue watu kama wale ujue inabidi una kibunda fulani hivi yani, kwa sababu wewe unamuona maisha yake alivyo.
Ndio maana nasema nimeanza kumpenda muda mrefu, ila sikuwa na nguvu ya kumapproach kwa sababu vigezo na masharti sikuwa niko navyo, sikuwa nimevikizi. Lakini mpaka nimekuwa niko front sasa hivi, yani kuhakikisha kwamba anakuwa wangu. Basi hadi nimejizatiti hivyo, mpunga nao.
Mara pap Linah anajaa kwenye mfumo kama ambavyo umesema. Unamvalisha pete? Unamweka ndani?
Of course. Of course. Ana ubaya gani?
Ana ubaya.
Ana ubaya Linah.
Afu kuangalia Ndege Mnana ujue.
Ana ubaya gani? Naika ndani.
Unaweka ndani. Mke wa pili.
Of course. Project naye, lakini imetokea ni kwa sababu ya wimbo wenyewe ni mzuri. Alipata bahati ya kusikia kipande cha wimbo, akanambia bana, kama itakupendeza naomba na mimi nihusike kwenye wimbo huu.
Okay.
Unaona, lakini kwa sababu na mimi mwenyewe nilikuwa nina ndoto naye ya kufanya wimbo kwa miaka mingi, nikaona dodo limeniangukia hili hapa, nitakataje sasa? Afu usitoshe nampenda. Ehe.
Ngoja kwanza. HAMADAI, kiukweli ukweli kabisa ile, au sio? Tukiachana mambo ya project na nini, ni kweli kwamba ulikuwa unampenda Linah Ndege Mnana kimapenzi kabisa yani?
Yaani ukisema nilikuwa unakosea sana.
Unampenda mpaka sasa hivi? Una familia mzee wangu?
Kwa tumemaliza interview au sio?
Ah, ngoja.
Sawa.
Una familia lakini.
Tumemaliza tujamaliza?
Ngoja. Kwa Linah anasemaje majibu yake?
Linah yeye yupo kwenye kuniangalia mienendo yangu. So unajua wanawake sio rahisi sana kukubali vitu haraka haraka. Hasa akishakuwa anajua napendwa. Kuna kale
Kaigo.
kama deko kaigo na nini hivyo kama pose. Kwa hiyo mimi nakubaliana naye na sitaki ni cha mapenzi sio vita. Na mimi naenda naye anavyotaka yeye mpaka siku ambayo ataamini kwamba kweli ninachokiongea na maanisha. Japokuwa ameshakaa kwenye mfumo mzuri, yeah.
Lakini ndege mnana hiyo Linah, ujue watu kama wale ujue inabidi una kibunda fulani hivi yani, kwa sababu wewe unamuona maisha yake alivyo.
Ndio maana nasema nimeanza kumpenda muda mrefu, ila sikuwa na nguvu ya kumapproach kwa sababu vigezo na masharti sikuwa niko navyo, sikuwa nimevikizi. Lakini mpaka nimekuwa niko front sasa hivi yani kuhakikisha kwamba anakuwa wangu. Basi hadi nimejizatiti hivyo, mpunga nao.
Mara pap Linah anajaa kwenye mfumo kama ambavyo umesema. Unamvalisha pete? Unamweka ndani?
Of course. Of course. Ana ubaya gani?
Ana ubaya.
Ana ubaya Linah.
Afu kuangalia ndege mnana ujue.
Ana ubaya gani? Naika ndani.
Unaweka ndani. Mke wa pili.
Of course. Project naye lakini imetokea ni kwa sababu ya wimbo wenyewe ni mzuri. Alipata bahati ya kusikia kipande cha wimbo. Akanambia bana, kama itakupendeza naomba na mimi nihusike kwenye wimbo huu. Umeona, lakini kwa sababu na mimi mwenyewe nilikuwa na ndoto naye ya kufanya wimbo kwa miaka mingi, nikaona dodo limeniangukia ili hapa, nitakataje sasa? Afu usitoshe nampenda. Ehe.
Ngoja kwanza. HAMADAI, kiukweli ukweli kabisa ile, au sio? Tukiachana mambo ya project na nini, ni kweli kwamba ulikuwa unampenda Linah Ndege Mnana kimapenzi kabisa yani?
Yaani ukisema nilikuwa unakosea sana.
Unampenda mpaka sasa hivi? Una familia mzee wangu?
Kwa tumemaliza interview au sio?
Ah, ngoja.
Sawa.
Una familia lakini.
Tumemaliza tujamaliza?
Ngoja. Kwa Linah anasemaje majibu yake?
Linah yeye yupo kwenye kuniangalia mienendo yangu. So unajua wanawake sio rahisi sana kukubali vitu haraka haraka. Hasa akishakuwa anajua napendwa. Kuna kale
Kaigo.
kama deko kaigo na nini hivyo kama pose. Kwa hiyo mimi nakubaliana naye na sitaki ni cha mapenzi sio vita. Na mimi naenda naye anavyotaka yeye mpaka siku ambayo ataamini kwamba kweli ninachokiongea na maanisha. Japokuwa ameshakaa kwenye mfumo mzuri, yeah.
Lakini ndege mnana hiyo Linah, ujue watu kama wale ujue inabidi una kibunda fulani hivi yani, kwa sababu wewe unamuona maisha yake alivyo.
Ndio maana nasema nimeanza kumpenda muda mrefu, ila sikuwa na nguvu ya kumapproach kwa sababu vigezo na masharti sikuwa niko navyo, sikuwa nimevikizi. Lakini mpaka nimekuwa niko front sasa hivi yani kuhakikisha kwamba anakuwa wangu. Basi hadi nimejizatiti hivyo, mpunga nao.
Mara pap Linah anajaa kwenye mfumo kama ambavyo umesema. Unamvalisha pete? Unamweka ndani?
Of course. Of course. Ana ubaya gani?
Ana ubaya.
Ana ubaya Linah.
Afu kuangalia ndege mnana ujue.
Ana ubaya gani? Naika ndani.
Unaweka ndani. Mke wa pili.
Of course.